Kireni nabui tuigue ndee.
Sasa mimi najua sielewi Kimeru.
Ongea ile
Lakini ningependa siku moja nielewe Kimeru. Mimi natoka Bungoma. Huko kwa kina Wetangula, ati yeye ndiye speaker wa county. Mimi mkiniona hapa, mimi ni mmoja wa vijana wenye tulipigwa huko Nairobi, tear gas. Huyu aliwekwa mahali siku kama tatu, hakuwahi onekana, tukamtafuta tukampata, si ndio? Sasa si venye tunakuja huku kama vijana, si tumekuwa na issue nyingi sana, lakini issue yenye imetu affect sana saa hii yenye nyinyi wazee hamjui, kuna bill yenye imepelekwa kwa parliament inaitwa agricultural bill. Hii bill, nyinyi kama hapa hivi hapa Meru, before uende upande ndengu, upande mihogo, hizo vitu huwa mnapanda, ni lazima uchukue license. Mnajua nani alipeleka hiyo bill hapo kwa parliament?
Hapana.
Ni msichana wenu anatoka hapa Murang'a anaitwa Sabina Chege. Sasa nyinyi hapa kama wazazi, kuna vitu zenye inafaa mjue. Tumekuwa tukihangaika huko sana kwa sababu hii serikali tuko nayo ya Ruto, Gachagua, hao watu wote mnajua, hao watu hawatujali sisi. Nyinyi kama wazazi hapa mko na wanafunzi wako hapa university, hapa Meru University, hapa Kenya Methodist University. Kuna kitu inaitwa the University New Funding Model. Kitambo huko nyuma wakati ya Uhuru, Kibaki, Moi, ilikuwa ukienda university unalipa kitu kama 19,000 per semester. Saa hii wewe kama mzazi, mwanafunzi wako kama anafanya engineering na anaenda hapa university hapa Kenya Methodist, anaenda hapa Meru University, atalipa 165,000 per semester. Iko saa hii inafanyika. Apart from hiyo, wakikuja huku wanasema nyinyi ni watu sijui ni andu wa nyumba, mnasemanga hivyo sijui huko. Watu wa mlima wanakuja huku wanasema tupatie mtu mwenye ni mtu wa mlima ndio mtakuja, sijui serikali itakuwa mzuri, nyinyi mama mboga. Saa hizi hapa hii maziwa mnanunua pesa ngapi? Si mnanunua 60 bob.
Yes.
Unga mnanunua pesa ngapi? Mnanunua unga 150. Hiyo unga mnanunua hapa 150. Na mtu mwenye alipiga kura huko Kisumu ama huko Bungoma bado ni same. Sasa hakuna mambo ya tofauti. Ndio maana sisi kama vijana tunasema, nyinyi wazee tafadhali, wache hii mambo ya ukabila, si ndio? Mimi naweza toka huko Bungoma nikuje hapa nisimame kiti mnipatie, kwa sababu nitawaundia, kuliko mchukue mtu wa hapa kwenu mpatie kiti na baada wanyanyase, si ndio? Si ni ukweli? Miaka ngapi hii kina Ruto amekuwa serikali?
Mbili.
Mudavadi akiingia serikali aliingia na miaka 28. Mimi sasa niko 24, nimebakisha miaka kama 4. Sasa hii Mudavadi ako kama 67 years. Bado ako serikali. Ukienda kwake huko Vihiga Sabatia, njia inapita kwake haina lami. Haina lami. Wetangula sasa hii yeye ndio member of nini, yeye ndio speaker of parliament. Wetangula anatoka kwetu Bungoma. Mimi nimetoka huko. Afadhali nyinyi hapa mnakutana kama wakulima, mnaongea. Huko kwetu kuna kitu iliwekwa inaitwa Nini, agricultural center.
Mwalimu nata.
Mahali mkishaleta chakula yenu mnaweka. Hadi saa hii ni ng'ombe wanakaa hapo ndani. Hapa kwa mlima hapa kuna njia tumekuwa tunakuja huku. Unapata njia, lazima utafute mahali ya kupitia. Lakini watu wa serikali ni watu wa nani? Ni watu wetu. Sasa nyinyi kama wazazi, sisi vijana venye tulikuwa tunafanya huko, hatukuwa tunataka kuchoma nchi. Tulikuwa tunataka kurekebisha hii nchi yetu. Kuna vijana wenye wamepotea saa hii. Ukiangalia saa hii vijana wamepotea. Jana venye tunaongea, kuna vijana wanafunzi wa Nairobi Institute College, wanafunzi 120 walishikwa na polisi, wamelala ndani. Hadi saa hii hawajaachiliwa. Wanafunzi ni vijana kama sisi, sisi watoto wadogo. Sasa nyinyi mko na vijana kama sisi. Niko sure hapa kuna wenye mko na watoto wenye ni wakubwa hata kuniliko. Hao watoto msipowachagulia serikali mzuri, election itakuja. Then watu wataendelea kuteseka. Mtakuwa mkiongea mnabebwa tu, mnashikwa. Sasa sisi kama vijana, najua tuko wengi hapa, lakini tunaomba tu tutoe mambo ya ukabila, tutoe mambo ya kuchukua hongo kidogo ndio tuende kupiga kura, kwa sababu watu tunaweka huko hawatusaidii, si ndio?
Yes.
Mimi nimeshukuru sana, natoka Bungoma, lakini juu nataka kujua Kimeru, siku moja nikikuja huko nimekuwa mkubwa, mtafutie kama msichana huko nikae nako.
Sawa.
Haya, kwa dakika moja
Moja wakira.
Kuna swali? Haya, uliza tu alafu tutaendelea. Yeah. Yeah.
Na tagwati.
Ajia we, awe.
Ndio.
Haya. Haya.
Mimi kwangu ni hapa. Aja. Ugucu, uni mbitagwa Mwangi. Ukoria muntu witagwa Mwangi uri manyanya na ruuji rwa
Welcome back to this channel. So in today's news, we are going to focus on what is happening around the country. And first, let's start in our first stop, that is the Great Meru County. And these guys, or these three guys who are Gen Z and who have decided to also join Morara Kebaso in doing civic education, were in the Meru County. And while in the Meru County, they talked about things which most of the people in the rural areas may not know. And the first thing we are going to start is the agricultural bill. So the agricultural bill is already there in the chambers or the houses, both Senate and the National Assembly, and it's to be discussed. And this issue is going to deal with matters concerning the having licenses in terms of doing farming. And it seems like the rejected finance bill is gaining inroads slow by slow by introduction of small clauses by small. So in this area, they were doing this civic education and they were injecting knowledge about the agricultural bill. The surprise is that most of the people in this area, or the farmers in this area, never had the idea that the agricultural bill is going to come and affect them in the coming days. So this agricultural bill is aimed at regulating farming in a way that you'll be required to have a license for each kind of crop you are going to plant. It's like they're trying to kill the morale of the farmers by doing this kind of thing. So these agricultural bills, it might be met with heavy resistance in the National Assembly because not everybody will be able to afford these licenses so that they can be able to do farming. And if it's rejected, then it's going to expose a lot of politicians who may have voted yes for it during that time, because the message is continuing to spread to the ground and people are enlightened. Whenever this issue is going to be brought out, majority of the people might come out and strongly condemn this action, because they know that these actions are some of the actions which are deliberately going to cause small, small infusion of trouble and resistance on the ground. The other day we saw what happened with the impeachment motion of Mr. Rigathi Gachagua and how it went down to the last moment and what things were drawn out of that. So the agricultural bill is here to stay, but we are waiting for the final day whether it's going to be amended into law in the parliaments of Kenya. So that's it for today. Remember to subscribe to Morah TV because we are going to be your number one source of entertainment, information. Let's call it just edutainment. So we are going to give you more series and more series across the coming days, and we are going to bring what the mainstream media never brings to your attention, what the big channels or the big TV stations in the country never bring to your attention. So that's what we are going to consider for this our video today.